Saba saba. Saba saba.
Na sisi kama Gen Z tunasema bado mapambano, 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 bado mapambano, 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 bado mapambano. Gen Z msilale, lale lale, Gen Z msilale, bado mapambano, mapambano, mapambano.
On Saba Saba, Monday, July 7, we will hold a peaceful march across all the streets of the nation. We will walk in honor of our fallen comrades. We will march for justice against the extrajudicial killings, abductions, and for the freedom we were born to enjoy. We speak not as rebels, but as the rightful heirs to the dream of Kenya. We are the voices of the generations. We are the children of pain, of unemployment, of abandoned classrooms, of empty promises. But we are also the children of hope, courage, and unity. This Monday, July 7, 2025, we rise again for Saba Saba.
Wenye wataenda maandamano, muende maandamano ingine, lakini si Saba Saba. Saba Saba inakuanga yetu, tusigongane kwa barabara juu sisi tunatoka hivi tukienda hivi, tusikutane na watu wa Githurai 45. Nyinyi muongoje maandamano yenu nane nane. Saba Saba ni yetu. Hizo koti kubwa kubwa zenye mnataka kuvaa mkikuja hivi ati Saba Saba. Saba Saba ni maandamano ya Wajaluo na Waluhya. Hii maandamano ya Saba Saba hatutaki Wagithomo. Wagithomo waende Murang'a, mahali Mbuta Lukwanzo watakuwa ndugu yao. Sisi hatutaki ati Omondi Kariuki. Omondi Kariuki ati Njuguna. My friend, mimi nimekuja kujua kuingia kwa serikali ni tamu. Kama kitambo tulikuwa tunaenda maandamano, Wakikuyu walikuwa wanasumbuana tu na Kanjo hapa Muthurwa. Ati sasa Kikuyu anaweza wacha kuenda Muthurwa aende maandamano. For the first time kusikia Kikuyu amekula risasi kwa maandamano. Ati kuangalia jina, ati Mwangi wa Njoroge.
Between now and Sabasaba, sisi tushaamua Ruto must go and it's half term. Sivyo? We have no any other decision to make. Na Sabasaba tutakuwa kwa street. Mimi kama Fred Ogola nimeamua nitakuwa commander in chief of peaceful protesters. Yeye akuwe commander in chief. Yes, commander in chief of peaceful protesters. Yeye ni commander in chief of armed forces and the goons. Sivyo? Kama hawataki, sikiza vizuri. Kama hawataki damu imwagike on 27, afanye hivi kwanza, anaweza resign. Kama hajui, bunge imtoe, impeach yeye before 13, sita, sivyo? Kama hiyo imeshindikana, watupatie bill ya kumwondoa directly. La sivyo, we are going to State House kwa sababu this is half term, not even one term. Wenye wanasema one term, kama Ruto angekuwa your husband, ungempatia another term? Kama Ruto angekuwa bibi yako, ungempatia one term? Kama Ruto angekuwa CEO ya kampani yako, ungempatia more time? So no time, no term, let them go home. We have no time for them. Maneno ni matatu: resign ama ukuwe impeached na bunge, those are options. La sivyo, tuwe na bill ya kumtoa directly. Akikataa, we are just counting hours, tutakuwa bungeni. I will lead as the people's commander in chief of all peaceful what? Kuna kitu.